Yes, mwana SNS, najua kabisa ulikuwa unasubiria kuipata ile weekend ya sports ambayo huwa tunafanya kila Jumapili na tunaangalia ambayo ilitokea wiki nzima. Yeah, tumekuamini kama jinsi ambavyo umetuamini, basi tunaenda sawa kabisa. Mimi naitwa Rich Kiza na leo niko na Nimrod Ferdinand. Unaweza kumpata Instagram kwa jina la Truth Nimrod. Yes, kwa jina hilo mwisho wa siku mambo yatakwenda vizuri kabisa. Brother, uko poa?
Niko salama, namshukuru Mungu. Kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yangu naamini ni makusudi ya Mungu, kwa hiyo ni jema.
Moja kati ya vitu ambavyo vimetokea wiki hii na kinazungumzwa mpaka sasa hivi ni mjadala kuhusiana na Simba wenyewe. Simba wameonekana hawapo vizuri sana tangu mechi ya kwanza ambayo walifungwa na timu ya Al Ahly, wakafungwa mechi ya pili kule Misri pia na Ahly wenyewe, wanarudi Bongo katika michuano ya CRDB wanapoteza kwa penalti 6-5 mbele ya timu ya Mashujaa. Wanakuja pia wanatoa sare ya bao 1-1 mbele ya timu ya Ihefu. Kiufupi, mwenendo wa Simba sio mzuri sana na hii inatia mashaka juu ya kile ambacho kinaendelea. Nimrod, wewe unaamini Simba shida yao iko wapi hasa mpaka mijadala inakuwa mingi sana juu ya performance yao uwanjani?
Kwanza, mzizi wa haya yote yanatokea Simba Sports Club, naamini ni mfumo mbaya wa kiutendaji. Naonekana Simba hakuna mfumo mzuri wa kiutendaji, kwa maana ya kwamba haijulikani nani anaamua kitu gani. Kwa mfano kuondoka kwa Mgunda kuja kwa Roberto Oliveira au Robertinho ilikuwa ni matokeo ya kila alicho tweet mwekezaji wa club, of which mwekezaji wa club hatakiwi kufanya decision za kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo ni wazi kuna vitu haviendi sawa kwenye maamuzi. Vivyo hivyo kwa goalkeeper, ujio wa Ayub Black Lady ilikuwa ni matokeo ya mwekezaji kutweet, akaomba watu wapige kula kama Al-Salim wanatosha kuendelea kuwa coach, kipa wa Simba. Kura zikaangukia kwamba Al-Salim sio kipa anayetosha. Mwisho wa siku tukaona Ayub Black Lady anatangazwa kuwa kipa wa Simba Sports Club. Sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo of course yanatia mashaka kiutendaji. Hata Benchikha inasemekana aliye initiate na kuengineer upatikanaji wake na kuja ndani ya Simba ni Mohamed Dewji, of which yale sio majukumu yake. Kwa hiyo mimi naamini kitu cha kwanza Simba inafeli kwenye mfumo mzima wa kiutendaji. Na kitu gani hasa ambacho unaona Simba anakikosa? Binafsi naamini ni mkurugenzi wa ufundi. Simba hayupo. Anatakiwa patikane mtu ambaye ni mkurugenzi wa ufundi ambaye uelewa wake wa masuala ya kimpira direct ni makubwa, asaidie kwenye kufanya decision. Watu wanasema Simba haitumii bajeti kubwa kwenye kusajili wachezaji, inachukua wachezaji wa bei ndogo. Okay fine, Simba wanachukua wachezaji wa bei ndogo. Lakini wapo wachezaji Simba wanalipwa mshahara milioni 16, wapo wanaolipwa milioni 17, wapo wanaolipwa milioni 9, wapo wanaolipwa milioni 8. Kwa gharama hiyo hiyo ya kuwatunza wachezaji, unaweza ukapata wachezaji wengine bora, vijana wenye energy kubwa kiwanjani kwa kutumia kiwango kidogo cha hela na wakakupa deliverance kubwa kuliko wao waliopo. Zipo taarifa kwamba wakati Maxi Mpia Nzengeli anafika Yanga alikuwa analipwa dola 2500, sawa na milioni 5 almost na nusu za Kitanzania. Vivyo hivyo kwa Pacome Zouzoua. Zipo taarifa kwamba amefika mkataba wa kwanza analipwa milioni 7 tu, lakini deliverance yake unaona ni kubwa. Kwa hiyo shida haiwezi kuwa tu kutoa hela. Nadhani kwenye utendaji Simba wanafanya jambo ambalo sio sahihi. Abdelhak Benchikha ni kocha mzuri, siwezi kumsema sio kocha mzuri, lakini ninaona ni kocha ambaye haivani na falsafa ya Simba. Ni swala la mkurugenzi wa ufundi kuamua nani na nani aje kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club. Lakini tutoke huko tuje kiwanjani. Kiwanjani Simba wana matatizo mengi sana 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 kuliko yale yanayozungumzwa kwamba washambuliaji sio bora, sijui nini na nini. Of course na mimi nakubaliana nao kwamba Simba washambuliaji wake hawana ubora ule ambao watu wanautarajia. Lakini ukiachana na ubora wa washambuliaji, Simba ingeweza kupata magoli mengine mengi kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti kama yenyewe kama timu wangekuwa wanacheza vizuri. Ukitafuta Simba inavyocheza, ukitazama vizuri, utagundua kuanzia kwenye ujenzi wa mashambulizi wanavyocheza, wachezi vizuri, hawareact haraka kutoka kwenye kuzuia kwenda kwenye kushambulia, lakini hata wakiwa wamepoteza mpira, ule uharaka wa kwenda kurudisha mpira kwenye umiliki wao unaona hauko sahihi. Wanachukua zaidi ya dakika moja wakiwa wamepoteza mpira kuupata na kurudisha kwenye possession yao.
Kuna watu wanataja pia factor ya viwanja au uwanja ambao wanatumia sasa hivi Simba au viwanja ambavyo wanavitumia Simba kwa siku za karibuni, ukiachana na uwanja ambao walikuwa wanautumia wa Benjamin Mkapa, kama pia ni factor nyingine kwamba Simba hawajazoea viwanja vile. Lakini pia hapo hapo najua hilo jibu utanipa, lakini Hao wachezaji ambao pengine unaamini wanaweza wakahusika katika Simba kupata mabao mengi, watu wanataja kwamba fakta ya umri pia ni tatizo. Wewe una yapi ya kusema pia? Kwa sababu haya ndio ambayo yanazungumzwa zaidi kwamba Simba wachezaji ni wazee, Simba bana viwanja ambavyo tunatumia kwa siku za karibuni kama viwanja vyetu vya nyumbani sisi hatujavizoea, viwanja vya mikoani, sijui nyasi hatujazoea. Wewe una lipi la kusema Nimrod?
Nianze na hiyo issue ya uzee. Kwanza nakubaliana nao kwamba of course wapo wachezaji wengi Simba ambao umri wao umeenda, hawawezi kutimiza malengo ya Simba yale ambayo Simba inayo, kwa sababu Simba utagundua kwamba malengo yao makubwa na mwekezaji wao kila siku wanasema ni kuwa giant wa soka barani Afrika. Hawezi kuwa giant na wachezaji hawa, lakini hiyo haimaanishi kwamba wachezaji walioko Simba hawatoshi kuifanya Simba iwe bora dhidi ya Ihefu, hawatoshi kuifanya Simba iwe bora dhidi ya Mtibwa Sugar, hawatoshi kuifanya Simba iwe bora zaidi ya Tanzania Prisons. Of course no. Simba ina wachezaji wa kutosha kuwafanya wawe bora kuliko hivi vilabu vingine isipokuwa Azam na Yanga.
Na unavyosema hivyo Nimrod, si ndio maana Simba wanashika nafasi ya tatu mbele hivyo vilabu ambavyo umevitaja?
Wako sahihi. Lakini sasa tuje kwenye head to head. Hapo ni kwenye nafasi. Simba wame drop points 4 kwenye michezo kama sikosei miwili iliyopita ya ligi, kwa sababu hapo kuna nyuma kuna mchezo wa Tanzania Prisons, lakini kuna mchezo wa Ihefu. Wamepoteza mmoja, wametoa sare mchezo mmoja. Kama wangekuwa wanachukua alama 6 zote kwenye michezo hiyo, inawezekana hata Azam wangekuwa wanawapita. Kwa hiyo utagundua kudrop point kwa Ihefu, kudrop point kwa Tanzania Prisons sio kwa sababu ya uzee, ni kwa sababu ya mipango haiendi vizuri kwenye timu kiuchezaji. Umeelewa eh? Kwenye issue ya viwanja, kuna nyakati hapa ligi yetu ilikuwa inacheza kwenye viwanja vibaya zaidi kuliko sasa hivi. Sasa hivi tunaweza tukamshukuru Mungu na tukashukuru juhudi ambazo wanafanya baadhi ya wawekezaji kwenye ligi kwenye kuhakikisha wanatetea na kulinda miundombinu ya vilabu ya viwanja. Viwanja ambavyo sasa hivi ligi inachezewa ni vizuri. Kama Simba alikuwa anaweza kucollect alama kwenye uwanja wa Mkwakwani wa miaka 5 iliyopita, kwa nini ashindwe kucollect alama kwenye uwanja wa Mkwakwani wa sasa? Simba alikuwa anaweza kukusanya alama pale Mbeya uwanja wa Sokoine wakati ule kiwanja kina vipara vipara. Simba alikuwa anaweza kukusanya alama Kaitaba wakati ule kiwanja cha Kaitaba kina sehemu fulani haina nyasi, sehemu ya katikati ya uwanja haina nyasi. Sasa hivi Kaitaba kuna carpet. Kwa mazingira ya viwanja kwa sasa ni mazuri kuliko miaka iliyopita. Haiwezi kuwa kisingizio kwa sasa.
Kuna muda ulimgusia Benchikha kama mmoja kati ya watu ambao pia wanahusika kuifilisha Simba. Unaamini kwamba ni vizuri au itakuwa ni sahihi Simba kuachana naye?
Of course naamini hivyo, na nadhani nitakuwa mtu wa kwanza kuamini hivyo Tanzania. Sidhani kama watu wanaamini hivyo. Ila mimi ninaamini Benchikha sio kocha sahihi kwa Simba kwa sababu ya records alizonazo. Hana rekodi nzuri kwenye long run. Hana records nzuri kwenye ligi ambazo zinahusisha mechi nyingi. Kwa records kwenye michezo jumla aliyoisimamia kama kocha mkuu General Benchikha ni mechi 338. Na kwenye mechi hizo ambazo amekuwa kocha mkuu ushindi umepatikana mara 155, sawa na asilimia 45 tu. Sio CV nzuri kwa kocha mkubwa. Umeelewa eh? Tokea mwaka 2011 Benchikha hajaiongoza timu yoyote kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya nchi husika. Ametoa vikombe vinavyohusisha mechi chache kama Super Cup, kama CAF Confederation Cup, lakini kwenye long run hajaifanikisha timu yoyote kupata ubingwa. Mafanikio makubwa kwenye ligi ni kuiweka nafasi ya pili Raja Athletic Club mwaka 2018. Umeelewa? Ukitoka pale ameenda kuishusha timu ligi kuu ya United Arab Emirates. Umeelewa? Ameenda Usma msimu uliopita, USM Alger, ambao amewapa ubingwa wa shirikisho, lakini kwenye ligi amewacha nafasi ya 12 wakati msimu wa nyuma yake walikuwa nafasi ya 4. Nyuma yake kabla hajaingia Usma alikuwa RS Berkane, akawacha nafasi ya 6. Nyuma yake walikuwa wamemaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo inaonekana ni kocha ambaye kwenye ligi akiingia kwenye timu anaishusha viwango. Simba ameisimamia timu kwenye michezo 12, ushindi mara 8, sare mara 3, kupoteza mara 1. Kwa Simba utagundua yeye ni performance nzuri upande wake, sio performance mbaya, kwa sababu ukitoa performance yake akiwa na Raja Athletic Club kwenye michezo mitatu aliyoisimamia akashinda miwili na sare 1, takwimu nzuri zinakuja upande wa Simba. Kwa hiyo utagundua hichi anachokifanya Simba, licha ya kwamba mashabiki hawakipendi na hawaridhiki nacho, kwa upande wake Benchikha anaona ni CV nzuri. It means sio kocha mkubwa wa kuisimamia Simba na kutarajia ipate mafanikio anayotaka.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo pengine Simba watarajia hata kushika nafasi ya tatu pia kwenye ligi kama wasipokuwa makini.
Of course, okay. Of course.
Sawa. Juzi Yanga walipotolewa kwenye michuano ya CAF Champions League na Mamelodi Sundowns, Ahmed Ally alionekana akifurahi sana. Wakati huo zikaja zikatokea criticism nyingi kwamba yeye anafanya vitu vya kitoto, uwezo ukafurahia kile ambacho kinatokea kwa mpinzani wako. Lakini jana au kama sio juzi nilimuona Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga akizungumza na podcast moja hivi ambayo ni ya kwake Hans Khan ambaye ni director wa muziki wa Bongo Flava. Anasema furaha yake kubwa ni kuwaona Simba wakiteseka. Yaani machozi ya Simba, zile kelele za Simba, lawama za Simba ndo kitu ambacho yeye anakipenda zaidi na zaidi. Kwa nini alimkosoa mwenzake wakati hata kile ambacho alichokuwa anakifurahia Ahmed Ally ndio hicho hicho ambacho anakifurahia yeye?
Kwanza mimi ni wasifu maafisa habari hao wa vilabu viwili vikubwa Tanzania, Simba na Yanga. Na wasifu kwa nini? Na wasifu kwa sababu wamekuwa wa kweli. Binafsi mimi sipendi unafiki, nachukia unafiki. Umeelewa? Wale wanachokifanya wanawawakilisha mashabiki wengine wa Simba na Yanga. Kiuhalisia kabisa, shabiki yote wa Simba anafurahia Yanga ikipoteza. Yaani inawezekana hata anatamani Yanga ishuke daraja. Ni vivyo hivyo kwa watu wa Yanga. Wanatamani Simba ifungwe kila mechi, wanatamani hata ikishuka daraja, ndio uhalisia. Wale wasemaji au maafisa habari ni wawakilishi wa hawa mashabiki. Na ni wazi lazima wafurahie kupoteza au kufanya vibaya kwa timu zingine. Kwa hiyo kinachokuwa kinakosekana ni kusema. Yaani mimi naweza nikaamua niseme kitu ambacho hakipo moyoni. Of which mimi hicho kitu sikipendi. Zungumza kitu ambacho ni hisia za kweli. Kwa hiyo anachokizungumza Ahmed Ally ni hisia za kweli. Alichokizungumza Ali Kamwe ni hisia za kweli. Sidhani kama wote wanakosea. Wako sahihi kwa sababu wanawasilisha kile ambacho kipo kwenye mioyo yao.
Yes, bana, tuachane na story hizo. Tumzungumzie Antoine Griezmann Nimrod. Moja kati ya mastaa ambao watu wengi hawampi sifa zake, lakini kile ambacho anakifanya kwenye pitch ni exceptional sana na kiukweli anavutia kumtizama kile ambacho anakifanya uwanjani. Na msimu huu ukiangalia tayari ameshafunga mabao 13 na assist 6 katika La Liga kwenye michezo 27, lakini ukiangalia kwa msimu huu mashindano yote amefunga magoli 21, assist 8 katika michezo 41. Msimu uliopita alifunga magoli 16, assist 18 katika michezo 48 ya msimu huu uliokwisha. Lakini watu kama wamzungumzi hivi, na sababu ni nini hasa? Watu wafuatilii La Liga au watu wanafuatilia vile ambavyo wanavipenda tu, lakini wale ambao hawakubali au ambavyo havifuatilii hawana muda navyo?
Kwenye maisha Rich, ukiachana na vitu vingine vyote, ombea pia kuwa na nyota nzuri. Antoine Griezmann ni moja kati ya wachezaji ambao nyota yao inaonekana sio nzuri sana. Kwa sababu umetaja namba hapo za Griezmann kwa maana ya magoli na assist. Lakini ukiachana na hizo namba, bado ana namba nyingine nzuri zaidi ukizifuatilia. To me, Antoine Griezmann ni moja kati ya wachezaji bora 10 ambao sisi kwenye kizazi chetu inawezekana tumewashuhudia kwenye nafasi yake. Lakini kwa nini watu wazungumzi sana? Kwa sababu hana namba nzuri sana kuwafikia hao wachezaji wengine ambao wanakuwa ranked sana kwenye maeneo ya juu. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafuatilii deep details. Wanachukua takwimu za assist na magoli tu. Ila Griezmann ni mchezaji ambaye performance yake kwenye maeneo mengine pia ni very superb. Anafanya yaliyo mazuri kwenye kufanya recovery wakati timu imepoteza mpira, lakini ukiachana na kufanya recovery, kuna wakati anatimiza majukumu ya kukaba ambavyo hata kiungo wa kuzuiaji anaweza asitimize majukumu kiasi kile. Anahusika kwenye ujenzi wa mashambulizi. World Cup ya mwaka 2018 yeye ndo alikuwa chance creator bora kuliko mchezaji mwingine yoyote. You can understand, ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo watu wakifuatilia football in detail zaidi, nadhani heshima ambayo anaistahili Antoine Griezmann ni kubwa kuliko hii ambayo anaipata.
Bana Nimrod, shukran sana, na nikupe shukran sana wewe ambaye ulikuwa unafuatilia podcast hii. Una lipi la kuwashauri wadau mzee?
Washauri wadau waendelee kuwa na furaha.
Yes, kama utaendelea kuwa na furaha basi ni furaha yetu, na furaha yetu si ni kuhakikisha tunakupa zile infos na story mbalimbali. Huyo ni Truth Nimrod, mpata Instagram kwa jina la Truth Nimrod. Truth ile ya ukweli kabisa. Alafu mimi utanipata kwa jina la Rich Kiza 10. Bana, Simulizi na Sauti, mitandao yetu yote kijamii unaweza kutupata kwa jina hilo hilo, na mwisho wa siku tukaenda sawa zaidi na mambo mengi yakawa poa. Yeah.